Wako ni nani aliye juu yako? Mungu akiwa upande, wala Biblia inasema wala mauti, inasema wala magonjwa, wala mapele funguo zako. Pokea ufunguo toka na uachie roho ya vifo, familia hawezi kuvumilia macho wala tauni ya liguyo unayoisikia sasa haitagusa baba yako, sababu Mungu yuko upande wako, atakutetea, atakuongoza, atakuvusha, maana yuko upande wako. Ile madhabahu ya kuzimu inayosimama kwa ajili, na ujue kwamba kipindi hichi ambacho tuko kwenye kipindi cha mpito wa hii homa ya mapafu ama ni corona virus, kwamba na shetani na wachawi wako kazini, wanapiga watu kweli kweli. Wapendwa, tunalala. Shetani ametafuta sababu, wachawi wanatafuta sababu, watu wanabanwa nimonia tu za kipepo, akiambiwa anafika anaambiwa corona. Shetani anatengeneza mazingira ya nini? Anatumia hiyo njia, na wachawi ndio sawa, wachawi wanatumia hiyo njia pia ya kwa kama hii tayari tayari tayari, wanachukua watu kilaini. Ni nani atakayesimama? Yuko mwombaji mmoja kwa jina la Yesu atakayesimama, atasema kwamba hakuna atakayekufa kwa jina la Yesu, kwa korona ya kipepo. Hao wachawi mnatengeneza korona yenu haitawapata wana wa Mungu. Wewe ndio unaweza kusimamisha hiyo homa ya mapafu na ikaachia. Tunalalamika tu, tunaongeaongea tu, hatuna action. Sasa kama utashindwa kuomba nyumbani kwako, unaogopa, lazima upigwe tu, sababu hofu ni mlango wa nani? Hivi aliyeziumba mbingu na nchi hizi, anayekuumba huyu, anayekujua, afu unamwamini, afu sikataa uchukue tahadhari zote, chukua. Nenda na Biblia yako kama umeokoka, one mtu anapita hapo, utaondoka na maji, utaondoka tu. Jamaa mmoja aliondoka, ametoka kwenye mkesha, anaambiwa bwana, kijiji cha pili, mvua imejaa, mvua imenyesha, mtu amejaa, usiende. Mimi ni Musa, tapasua bahari, nitapita. Alishika na Biblia yake kubwa. Unamjaribu Bwana Yesu mwenyewe alipoambiwa jirushe, alisema usijaribu Bwana. Swali yule ni Mungu ana uwezo hata akavuka ziwa. Lakini kuna vitu vingine Mungu ameweka kama wanadamu tusijaribu. Kanuni za afya chukua, nao kwa sabuni, sanitizer nazo, sehemu ya watu wengi vaa barakoa, shetani asipate nafasi. Sasa huyu bwana anapiga maji, anajua sasa maji mtu amejaa, akaondoka na Biblia yake. Wakamokota amesharushwa kule. Sasa aliwaishwa kufika mbinguni mapema kabla hajamaliza kazi. Kwani Mungu anashika. Well, sawa, imani yako iko sawa, lakini umejaribu kwa maji, sasa umejiua mwenyewe. Kaa muda wako, labda ulitamani kuja namna hii. Usiogope. Nyumbani kwako hapo usiogope. Achilia damu ya Yesu kwenye malango ya nyumba yako. Funika watoto wako wanapokuwa shule. Jifunike kwa damu ya Yesu. Ili ukiingiza hofu na wewe ni mpendwa, unashangaa ukipata tu kidogo tayari. Kumbe wala kumbe ni adui tu analeta shida ndani ya moyo wako. Ila ni muhimu sana kuchukua tahadhari na kuendelea kuomba, na tunaamini Mungu wetu ni mwaminifu, anatutetea, anatuongoza. Songa mbele, usikate tamaa, ila Yesu anarudi. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Utaitwa barikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona jambo limekuwa gumu, litolee sadaka ya agano. Tena usiseme mpaka ulifanyia. Kama unayo sadaka unaitengeneza, unaisema sadaka hii ninaitoa kwa ajili ya jambo fulani, Mungu ataangalia hilo jambo litatokea, kwa sababu kuna vingine haviombeki. Toa sadaka hiyo ya agano, mwambie Baba, ninaweka agano. Oh, ninaweka agano hili Bwana, ninatengeneza madhabahu ya kuweka agano kwa ajili ya jambo fulani ili likatokee kwenye maisha yangu, ili likafanyike kwenye maisha yangu. Nahitaji kupokea 1, 2, 3 niweze kufanikiwa.
Sababu ya agano, namna ambavyo tunapaswa kusimama. Yesu ndio mjumbe wa agano jipya, na wakati huu sasa tunahitaji kuvunja kila agano lilofanyika kwenye maisha yako. Kama kuna agano la uchawi, la uganga, la ushirikina walitengenezwa, watakufa kabla ya wakati, tutalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Walisema kwamba kutakuwa na shida kwenye familia, tutavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baada ya kuvunja, ndio tutashiriki sakramenti ya meza ya Bwana tukiwa delivered. Naomba usimame kwa miguu.
Waisraeli yuko Mungu, yuko Baba, yuko Mungu, wa Israeli yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli yuko.
Iko nguvu ya Mungu sana. Kila agano toka umezaliwa kwenye familia yenu, agano la maskini na ufukara uliokithiri, agano la kutokuolewa na kuoa, agano la mizimu ya uchawi na uganga na magonjwa, iwe ni damu ya mtu, iwe ni kafara ya damu ya mbuzi, iwe agano la kichawi, agano la roho ya mauti na magonjwa yaliyopandikizwa, out, out,
Damu ya Yesu.
out,
Kwa damu ya Yesu.
out.
Kwa damu ya Yesu.
Yes, kila agano
Tunalivunja kwa damu ya Yesu.
linavunjika.
Kwa damu ya Yesu.
Piga picha mpaka ulikozaliwa kijijini kwenu. Piga picha kwenye familia yako leo, kwa watoto wako. Ingia kwenye toba, mwambie Mungu turehemu, kisha tunavunja.
Tusamehe Bwana.
Omba kwa kitu, hata kama hujui, mwambie Mungu navunja tu agano hapa hapa, tukiwa hapa hapa kwanza, baadaye nitakwambia utaendelea kuomba. Omba tu, kama kuna umaskini, kuna magonjwa, mwambie ukiwa hapa hapa Yesu. Ingia kwenye toba. Wengine hawaolewi kwa wakati, kumbe ni agano. Umeomba sana, agano limekukamata la mizimu, la ushirikina, la uganga. Maanisha ndani ya moyo wako mpendwa, maanisha ndani ya moyo wako. Kwenye familia kuna roho za kuchanganyikiwa, watu wanakuwa matahira. Vunja roho maskini na utahira kwenye familia, roho ya kuchanganyikiwa kwenye familia kama ipo, roho ya kiburi kwenye familia kama ipo, kila lango ambalo ni agano la maskini, magonjwa, mateso, maanisha ndani ya moyo wako jamani, huu ni muda wako. Vitu vingine usifanye mzaha, omba, maisha ni ya kwako. Mimi nakusaidia tukupeleka mbele ya madhabahu, sababu wewe ndio unajua asili ya maisha yako. Kila agano likayeyuke, likayeyuke, liyeyuke, liyeyuke. Kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa yoyote yaliyopandwa, vunja kwa sababu ya agano. Umeomba sana, umefunga sana, vunja hilo agano walilofanya wachawi kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya maisha yako. Ukisikia kujuta, juta. Ukisikia machozi, piga ukunga, jinsi unavyosikia ndani ya moyo wako. Wengine wana maagano mazito, hawezi kuvumilia, maana amebeba, hawezi kuvumilia, hawezi kuvumilia. Mwache, mwache, usiguse, endelea, mwache hapo. Tafuta kitambaa, funike hapo. Endelea kuomba. Wengine wana mazito, wapendwa. Rinda la boseke. Usiogope, paza sauti yako, mwambie Bwana, Tembea sasa, unaendelea kuembea kuambia Bwana Yesu, nafuta agano lolote. Unaweza ukakaa, unaweza ukasimama, futa agano lolote. Hauwezi kufanikiwa sababu ya agano hilo. Unajitahidi sana. Walivyoingia kwenye hiyo familia ina maagano ya uganga na uchawi na ushirikina, inaamuru iachie, naamuru iachie, naamuru iachie, naamuru iachie. Damu ya Yesu ikapige hilo agano, likaachie, likaachie kwenye hiyo familia ulikopita. Piga, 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 vunja maagano yao waliweka kwenye maisha yako. Vunja maagano, vunja maagano, vunja maagano waliyofanya, vunja maagano roho za umasikini, kuto kuolewa kwako wakati ninavunja hizo roho. Achia, achia, achia hilo agano, vunja, vunja agano lolote, vunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Achilia blood of Jesus, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Vunja maagano yoyote ya kuchanganyikiwa akili kwenye familia, vunja maagano ya kuchanganyikiwa watu akili kwenye familia. Vunja, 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 piga, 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 epepepera, piga magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kiharusi, magonjwa ya presha, baba, figo, moyo, piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia maisha yake. Moto na kila magonjwa ya kuchanganya akili kwa jina la Yesu, sikosele kwenye familia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Toka nguvu za giza, toka, achia. Naachilia uwezo wako Bwana, naachilia mamlaka yako Bwana, naachilia nguvu zako Bwana. Kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa. Tamka mpendwa, tamka, maisha ni ya kwako. Tamka kwa kinywa chako. Yes Lord. Andarabosekeriabo. Ripapapaborobosa. Enderobosikiribosa. Yekerebobosa ndariabosikiribo. Yekerebobobosa, yekerebobosa. Iko nguvu ya Yesu inapita sasa, inapita, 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 inapita kwenye misingi ya familia, inapita kwenye agano, agano la nchi ya ugenini, agano lililofanyika, ninalifuta kwenye maisha yako, ninalifuta agano lolote la uchawi, la kufunika mashuka ya kipepo na uvuli wa kipepo, ninalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Agano la kuchanganya yekeria bosaka ninalivunja kwa damu ya Yesu. Kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, yekeria bosaka, kwenye masomo yako, kwenye ufahamu wako, lepepeperabo ikiriabo sekerabo ikarabo, inaachilia baraka kwenye kazi ya mikono yako iliyofungwa kwa agano. Naachilia agano la damu ya Yesu, naachilia agano la mtume wa agano jipya, damu ya Yesu ikapite kwenye malango ya nyumba yako, ikapite kwenye biashara yako, ikapite kwenye masomo yako, ikapite kwenye activities zako, in the name of the Jesus. Yekerebo sekeriabo, kila madhabahu umwambie Bwana Yesu, naweka agano na wewe leo, sitakufa kabla ya wakati, na magonjwa yatesayo sitakufa nayo, kwa sababu kuna wakati mwingine tutaondoka tu, lakini si mpaka tufe na kulala kwenye makoma. Ujitambue, uage vizuri wakati unapofika miaka yako, na si kabla ya wakati. Iwe heri ya miaka yako. Tunaambia Bwana Yesu, hakutakufa mtu hapa kabla ya wakati. Uishi miaka yako Mungu aliyokupa. Amen. Unahitaji kumwambia Bwana Yesu miaka yako unayotaka kuishi duniani. Usitaje miaka pamoja na nyumba yako, isemee agano. Ukiwa hapo, nyosha mikono juu, simama kama unaweza kusimama hapo hapo ulipo tu, ndio point yako, ndio hapo Mungu alipokuweka. Usimame leo, soge hapo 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 hapo, Usianze kutafuta nafasi hapo kuliko simama. Ndio prayer point. Watashuka malaika, watakuja na kadi. Hiyo kadi itakuwa kumbukumbu yako mbinguni. Walituloga sana, hawatakupata. Walikuendea kwa waganga, hawatakupata. Walifunga biashara, sasa wanafanikiwa. Walifunga watoto wako, wanafanikiwa. Hii kadi inayokuja ni pamoja na ulinzi wa watoto wako, biashara, uchumi, fedha, miaka. Sema Bwana Yesu. Maanisha kuna mwingine tu Bwana Yesu kawaida. Jamani, maanisha ndani ya moyo wako, hichi ni kitu kizito. Sema Bwana Yesu wa Nazareti, uliye hai, wewe mwenye funguo zote za kuzimu, za duniani na za mbinguni, ninasogea mbele zako mchana wa leo, ninaomba toba na rehema kwenye familia yangu. Huko nilikotoka kuna madhabahu zilizofanyika za uganga, za uchawi, za mizimu, za ushirikina. Walitoa makafara wakaweka na maagano kwenye hizo familia, kwenye hii familia nilikotoka na nilikoenda kuna madhabahu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya hizo madhabahu, iwe ni ya baba yangu, iwe ni ya mama yangu, iwe ni ya bibi yangu, iwe ni ya kwangu mwenyewe. Ninasogea mbele zako, ninaomba toba na rehema. Naomba nirehemu Bwana, naomba nitakase Bwana. Madhabahu yoyote, agano lolote ambalo limefanyika kwenye maisha yangu, agano lolote walilolifanya ninalolijua na nisilolijua, wameagana kwa siri, wamefanya vikao fanyika kwenye familia, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Maanisha kwa damu ya Yesu, ninalifuta agano lolote, ninalifuta kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Agano lolote ninalifuta kwa damu yako Yesu. Naomba nitetee Bwana, naomba nifungue Bwana kuanzia sasa. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sitakufa kabla ya wakati. Kuanzia sasa miaka yangu naitengemeza, naitengemeza miaka yangu iliyoibiwa nairudisha. Ilipandwa magonjwa, ilipandwa matatizo, nairudisha miaka yangu. Walichafua mwili wangu kwa magonjwa yao, ninayafua, ninayafua, ninafua kila magonjwa, kila udhaifu waliopanda ili niishie njiani, nisitimize miaka yangu ulionipangia Bwana. Na wakati kuanzia sasa, iwe ni mume, iwe ni mtoto, iwe ni mke, iwe ni watoto, iwe familia, iwe mimi mwenyewe, ninafunga roho ya mauti kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Mauti niachie, mauti niachie, mauti niachie, roho ya mauti kwenye familia yangu, toka na uachie, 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 roho ya magonjwa, toka na uachie, roho ya vifo, toka na uachie, roho ya masikini na ufukara, toka na uachie, roho ya kutokuoa au kuolewa kwa wakati, toka na uachie. Naposema kadi ni funguo, ninaona malaika wanashuka kutoka mbinguni sasa, malaika wa ulinzi wa miaka na rasilimali za watu watakatifu zaidi. Shukeni hapa sasa, gaweni kwa kila mmoja, pita kwa kila mmoja, pita kila mmoja ili awe na furaha, magonjwa yakauke, mauti zikimbie. Pokeza funguo sasa, pokea funguo zako. Kuna watu wanapokea funguo, pokea funguo sasa. Maanisha ndani ya moyo wako, pokea.
Kwa jina la Yesu. Pokea funguo zako. Pokea ufunguo wa baraka, ufunguo wa afya njema, ufunguo wa maadui zako waliokuteswa kwa miaka. Sasa utakuwa unawafunga. Pokea hiyo funguo sasa. Pokea hiyo funguo sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kilichofungwa, unafunguliwa sasa. Pokea hiyo funguo. Pokea huo funguo wa ulinzi. Hiyo mauti toka miaka mingi. Mauti hauko tena. Mauti out kwa jina la Yesu. Ewe mauti, huna nafasi kwa jina la Yesu. Na achilia ukombozi na uwezo na mamlaka ndani yako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Najua madhara, lakini sasa anza kutengeneza na hichi chakula, sababu hii ndio protini ya kiroho. Amen. Tunapowalisha watoto wetu wadogo, tunatengeneza uji wa ulezi, unachanganya na nini? Kutengeneza mwili wake, kutengeneza brain yake. Sasa hii ndio sakramenti ya brain ya watoto, ya kiroho, ya mwili, ya kila kitu. Hicho Mungu alitufunulia. Ndio maana tunashiriki mpaka hao wanashiriki. Tutakuja kwenye mbele za Bwana ili kushiriki sakramenti meza ya Bwana. Sioshwi dhambi zangu, sio na mangapi kwenye tenzi ya Aroni? Inakuwa na mangapi? Siku moja naona tuliimba hapa. Na damu yake Yesu atendewe Mungu bila damu yake Yesu hakuna dhambi sana wala makosa ya dunia. Akazaliwa ila yake Yesu sabuni safi sina ila damu yake. Basi tuombee sakramenti. Ninaleta sakramenti takatifu mbele zako sahi Bwana, tutakaposhiriki na kunywa kwenye madhabahu yako sahi, iwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ijayo uponyaji, ishara na miujiza kwenye maisha yake. Damu hii ikaponye mwili wake, ikafungue familia yake, na mikate hii mitakatifu ikaponye mwili wake na kufungua mwili wake, akaujenge mwili wako Yesu Kristo. Ninakabidhi hivi mikononi mwako sahi. Ulisema fanyeni vivyo hivyo kwa ukumbusho wangu, kwa ukumbusho wako mpaka utakaporudi duniani. Na umesema hii inajenga umoja wa kanisa, nasi kama familia moja ya kwako Yesu tunaikabidhi mikononi mwako sahi. Asante kwa ajili ya sakramenti takatifu, tunaikabidhi mikononi mwako sahi. Uwe pamoja nasi na ututetee na kutupigania sasa na hata milele. Amen. Tuendelee na wimbo.
Kuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa bila na kunisafisha bila.
Uweza wako, kwa mamlaka yako, tumeona mkono wako, tumeshiriki chakula chako kitakatifu na damu yako ya Kalvari. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa upendo wako. Asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako. Pokea sifa na utukufu kwa yote yaliyofanyika toka tulipoanza ibada hii. Ninakushukuru e Bwana, umetufungua, umetuponya katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.